Sasa nimekuja kwa sababu moja. La kwanza, nitaka tuweke utaratibu. Na ni vizuri TANESCO mko hapa na TPDC mko hapa. Utaratibu wa kufanya maintenance ni wa kitaalamu. Sisi hatuwezi kuingilia na mikataba iko wazi. Lakini tunataka mnapotaka kurekebisha mitambo ama katika hali ya kawaida au ya kidharura, si tu mnatoa taarifa kwa TANESCO. Tunataka mkae na TANESCO. Kwanza mtupatie taarifa ya kutosha. Nimefanya presentation, nimesema ni siku 7. Lakini kwa namuuliza MD wa TANESCO anasema mnawasiliana kwa email. Sasa huo utaratibu hatutaki. Tunataka mkitaka kufanya maintenance, kwanza tuandikieni taarifa lini mnafanya maintenance, na mje mkae na TANESCO kwa pamoja, mkubaliane nini kifanyike lini, ili siathiri kukatika kwa umeme nchini. Hiyo ndio ilikuwa ajenda yangu ya kwanza kufika hapa. Lazima tukubaliane tena kwa maandishi na tena kwa vikao na TANESCO kwamba tarehe fulani tunazima mtambo kwa sababu tunarekebisha, lakini lazima mfanye alternative, lazima kuwa na hatua za mbadala. Hatutaki mnapofanya marekebisho ya mtambo mmoja mnazima na kuathiri gridi ya taifa nzima. Hilo ni la msingi sana, na TANESCO naomba hili mlizingatie. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mnapofanya maintenance, mmeniambia kwenye taarifa zenu kwamba nyie mna uwezo wa kuagiza spare wakati wowote. Sisi halituhusu sana, lakini tunataka spare parts ziwe hapa nchini. Tunataka spare parts ziwe hapa nchini. Sio inaharibika leo mnaanza kuagiza, hata kama mna uhakika. Huwezi kuwa umeafikiana na Mungu. Vipi ndege inapoleta mitambo ileta matatizo? Maana tunaathiri upatikanaji wa umeme kwa wananchi wetu. Nataka spare parts zote ziwe zinakuwa hapa nchini full fresh. Hayo ni maelekezo ya pili. Na bahati nzuri nimetembelea na maelezo wenyewe kwamba huwa mnaleta inapotokea na hitilafu mnaagiza spare. Kwa sasa ni marufuku nitumie TANESCO kusema hivi. Mkae na Songas. Nataka ni siku moja nitembelee nikute rooms au vyumba ambavyo kuna spare parts ziko pale, sio kuagiza mtambo ukiharibika. Hayo ni maelekezo ambayo nitaka niyatoe hapa, na natoa hayo kwa uzalishaji wa umeme wote nchini, wakiwemo TANESCO na makampuni mengine. Hayo ni maelekezo yangu ya pili. Lakini jambo la msingi, ninatambua tunaobia na mafanya presentation nzuri sana. Global mna asilimia 54. Serikali kwa ujumla wake na TDFL na asilimia 36. Lazima kuwe na equitable, kuwe na usawa katika ugawanaji wa mapato. Hili ni jambo ambalo lazima TANESCO pamoja na Songas mkae chini mliangalia kimkataba. Mwanze kuliangalia sasa. Mimi ninatambua mchango wa Songas, lakini na mchango wa serikali. Kama sisahau, tumetoa zaidi ya bilioni 401 au 403 milioni US dollar kwa ujumla wake. Na nyinyi mmetoa mchango wenu. Sidhani kama ni zaidi ya shilingi bilioni 61 milioni US dollar. Pengine ni zaidi. Lakini ugawanaji wa mapato usitofautiane. Nyinyi mnachukua dividends hata kabla ya kupata faida. Na sisi tutakuja kupata dividends baada ya kupata faida, ambapo na nyinyi mnapata. Sasa jambo hili lazima mlirekebishe kuanzia sasa. Kwa maana ya gawio, tugawane kwa sawa kwa jinsi tulivyoshiriki kwenye uzalishaji. Hili ni jambo ambalo nataka kulizungumza, mwanze kupitia mkataba wenu kuanzia sasa ili mrekebishe jambo hili. Lakini la tatu, mmeweka mlolongo wa kupata hisa wa dividend, mnapeleka TANESCO na TPDC. Kiserikali, mwenye hisa za serikali ni hazina, ni Treasury Registrar. Sasa lazima tujue mnapigaje mahesabu kupata hizo faida, na nani anakuwaje watakuwa kugawana hizo faida, nani na allocate kwamba nimpata shilingi ngapi. Nimeona mmekuwa mmetoa 9 million mara mbili, na zingine 15 million mara tatu, mara mbili, na nyingine 5 million. Lakini nani anakaa kujua hii 9 million ni sahihi? Tunataka ushiriki wa Watanzania katika kufanya hilo. Na kwa dhamana hiyo niagize TANESCO na TPDC mchukue jukumu hilo. Lazima mkae chini mjue kinachopatikana kwa pamoja ndio mweke gawio. Lakini anayetakiwa kupewa gawio ni mhazini wa hazina, ni Treasury Registrar. Najua kimikataba inawezekana ni wabia, lakini lazima tuende kwa utaratibu wa serikali. Kwa lazima muhusishe mweka hazina wa hazina, Treasury Registrar, katika kupata gawio la serikali, ili tujue kama gawio hilo ni sahihi au sio sahihi. Na utaratibu wa kulishughulikia hii uanze sasa hivi, usisubiri. Sasa tulikuta kama tumeliwa huko nyuma, lazima turudi nyuma. Lazima tuhakikishe kwamba maslahi ya serikali yanapatikana. Sasa hao ndio mambo nitaka kuja kuyazungumza hapa.
Ili mjue kwamba mna dhamana kubwa kwa serikali na mna jukumu kubwa. Sasa sisi kama wasimamizi wa rasilimali za umma lazima tusimamie maslahi ya Watanzania wote. Sasa hiyo ndio ziara yangu. Lakini nimezungumza kupanua uwekezaji, kuongeza megawatt kutoka 180 mpaka 270. Hatuna shida na hilo. Lakini nataka niwaambie serikali sasa haikubaliani na mpango wa kulipa capacity charges. Kwa kama tuna expand production au kwenye kusambaza gesi au kuuziana umeme, kwa maana hiyo hatuna mpango wa kukubaliana wa kuendelea kukubaliana kulipa capacity charges. Kwa hiyo hiyo expansion haitazingatia capacity charges. Ni jambo ambalo nimeona niwape tahadhari wote wadau wa serikali na ninyi kwamba tunakubaliana kuongeza uzalishaji wa umeme, lakini masharti lazima yawe na maslahi kwa taifa. Kwa hiyo mpango wa capacity charges mkae mkijua hatutakubaliana nao. Kwa ndio jambo nataka kuwaeleza hapa hapa.